Ujumbe wa CCM ukiongozwa na Katibu Mkuu Balozi Nchimbi, Katibu wa Itikadi na Uenezi Amos Makalla pamoja na Mkuu wa Idara ya Organizesheni Isa Usi Gavu umefika kituo cha kwanza kati ya sita vya ziara yao. Baada ya kupokelewa, wakawa na kikao cha ndani na kilipokwisha wakapata nafasi ya kuwasalimia wanachama waliojitokeza na ujumbe wao ukawa ni kuheshimu utawala wa sheria.
Katika mambo tutakayoshughulikia kama kero, hatutagusa yaliyoko mahakamani, na ni utaratibu wa utawala bora katika kutekeleza sera za Chama cha Mapinduzi. Moja ya sera muhimu sana ya CCM ni kusimamia utawala wa sheria, kusimamia utawala wa sheria. Kwa hiyo wajibu wetu wakati wote utakuwa kuzihamasisha na kuziwezesha mahakama zetu ziweze kutenda haki wakati wote bila kuziingilia katika maamuzi yake. Nchi inayotaka kufanikiwa lazima isimamie utawala wa sheria. Mkijenga utaratibu wa kuziingilia mahakama katika mfumo wa sheria, siku moja zitawaumiza nyinyi tabia zenu za kuingilia.
Tunachowasaidia wananchi ni yale mashauri ambayo yanahitaji mambo ya utawala yasiingie katika mahakama. Kwa hiyo hata ukija katika mkutano wa hadhara tunawakaribisha, lakini usilete swala lililo ukweli, lazima usemwe. Tutakuwa tunawadanganya tu watu kwamba hili unajua liko mahakamani tutakusaidia, sio kweli.
Katibu Mkuu na ujumbe wake wakapata nafasi ya kuongea na wanachama wa CCM katika ukumbi wa halmashauri ya Mpanda, na hapa wakahusiana kuhusiana na watu kuacha tabia ya kukataa matokeo.
Moyo wako ukijua kwamba huu ni uchaguzi, kuna kushinda na kushindwa, wala upati shida. Matokeo yanayokuja unayokubali. Sasa niombe wana CCM nchi nzima, kwanza tuheshimu utaratibu wa kidemokrasia ndani ya chama chetu, lakini pili tuendeshe chaguzi za haki, na tatu tukubali matokeo kwa moyo dhati na kuwasaidia walioshinda.
Hatuhitaji kuwa na wagombea ambao siku ya kwanza baada ya kuwatangaza tuanze kutembea na madodoki ya kuwasafisha. Tunahitaji watu wenye sifa, wenye utayari, wenye uthubutu na wenye madhumuni na malengo.
Baadhi ya wanachama waliohudhuria vikao na mkutano wa ujumbe huo wametoa neno kuhusiana na utendaji.
Ni matumaini yangu kwamba wamepata viongozi bora, viongozi ambao watakusanya vijana wetu, watakusanya wananchi wetu wa aina zote. Hawa wamekuwa katika mifumo tangu vyama vingi vilipoanzishwa.
Kwanza tunampongeza baada ya kuteuliwa, ameona afike mkoa wa Katavi. Ni jambo jema. Mkoa wetu ni mkoa ambao mama ameuletea pesa nyingi sana.
Hii ni ziara ya kwanza sekretarieti mpya ya CCM tangu kikao cha NEC kifanya uteuzi wa katibu wa itikadi na uenezi, naibu katibu mkuu bara, katibu mkuu wa UVCCM pamoja na katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi. Nurdin Selemani, Azam News.